Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mwendelezo wa burudani, elimu, matukio na habari mbalimbali ambazo huwa zinatokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo tuko nje kabisa ya Tanzania isipokuwa ni ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Marehemu mmoja amejikuta akifufuka akiwa mochwari, tayari akiandaliwa kwa ajili ya mazishi, yaani kuzikwa. Unajua kumekuwa na changamoto kubwa sana, nadhani kuna habari ambazo mtu ukizisikia hususan katika miaka ya hivi karibuni lazima zikushtue kidogo, kwa sababu kukutana na mizimu ama mtu aliyefufuka kama si mtu wa kale na hadithi za zamani, kidogo inakuwa ni vigumu zaidi kuelewa ama kuamini jambo lililotokea. Sasa moja kwa moja kutoka 254 Kenya bwana. Mtu mmoja amejikuta akizinduka akiwa mochwari, na wakati tayari confirmation ilishatokea kwamba huyu mtu ameshafariki. Na hii habari nadhani inaweza ikawa ni ya unaweza ukahisi ni ya kuhadisiwa ama kusadikika, lakini ndo ukweli wenyewe ambao umejitokeza hapo Kenya. Kijana mmoja yamemkuta haya ambaye alijulikana kwa jina la Peter Kikeni. Bwana Peter bwana alitangazwa kuwa amefariki dunia katika hospitali fulani hivi iliyoko katika kaunti ya Kericho huko nchini Kenya. Taarifa za awali zilieleza kwamba Bwana Peter ameshafariki. Lakini cha ajabu aliamka katika kipindi ambacho wengi hawakutarajia, na kipindi hicho wahudumu walikuwa wanamkata sehemu fulani za mwili wake kama vile maeneo tofauti tofauti ya mwili, ikiwa ni sehemu mojawapo ya maandalizi ya mwili huo kabla ya kuzikwa. So maumivu aliyokuwa ameyapata kwa wakati huo ndiyo yaliyomfanya mpaka akastuka, akazinduka na akaonekana tayari yuko hai, jambo ambalo kidogo limewashtua wengi sana sana sana, na wengi hawakutarajia kukutana na incidents kama hiyo. Watu ambao walishtuka zaidi kwa mara ya kwanza si wahudumu peke yake, bali mpaka baadhi ya watu ambao walikuwa jirani na maeneo hayo husika. Maana baada ya kukatwakatwa maeneo fulani hivi alipiga kelele kubwa sana ambayo iliwashtua wauguzi walikuwa wanatoa huduma hiyo na wanamfanyia maandalizi kabla ya kwenda kumpumzisha ama kabla ya kuzikwa. Lakini pia iliwashtua baadhi ya wagonjwa waliokuwa jirani na watu ambao walikuwa jirani na eneo hilo. Sasa maumivu aliokuwa ameyapata hayo ndio yalimfanya kushtuka. Lakini si kushtuka tu, mara baada ya kushtuka pia alipiga kelele za ajabu ambazo ziliwastaajabisha wahudumu wao na kushtuka, huku wengi wakikimbia na wasitarajie kumuona akiwa hai. Lakini tayari taarifa zilishatolewa kwamba mtu huyo amefariki. Cha ajabu, mara baada ya kufanya maandalizi ama katika hali ya kufanya maandalizi ya kuandaa mwili kwa ajili ya kupumzisha, ndipo akaja kushtuka kwamba tayari huyo mtu alikuwa bado yuko hai. Lakini baada ya tukio hilo, kamati ya masuala ya uwajibikaji ambayo ni kitengo maalum cha afya wameshaanzisha uchunguzi katika hospitali hiyo ambayo ilitoa ama iliainisha kwamba mtu huyo amefariki, na uchunguzi ulianza tangu Septemba 14, yani tarehe 14 ya mwezi wa 9. Lakini pia kamati hiyo maalum imesema kama itagundulika kwamba tatizo hilo linatokana na uzembe wa madaktari katika hospitali hiyo, ama kama itagundulika kuna jambo lolote ambalo linatokana na uzembe, basi hospitali hiyo italazimika kulipa fidia kwa wanafamilia wa Bwana Peter, kwa sababu Peter mwenyewe mara baada ya kuzinduka muda mfupi alifariki dunia, jambo ambalo limezua maswali mengi sana, huku wengine wakisema huenda alifariki kutokana na maumivu makali aliyoyapata akiwa anakatwa baadhi ya sehemu zake kama maandalizi ya mwili huo. Lakini wengine wanasema huenda alifariki kutokana na kemikali ambazo aliwekewa ndani ya jokofu huko mochwari, kipindi ambacho mwili umehifadhiwa kabla ya kwenda kuzikwa. So utakuja kugundua ni jambo fulani ambalo si la kawaida sana na ni vigumu sana kukutana nalo ama kulielewa kirahisi kwamba mtu tayari umesha sainishwa, yani tayari umeshaandikiwa kwamba umeshafariki, alafu ndugu yako ifikie mmeshafanya msiba ama mmeshaweka msiba nyumbani, then mnakuja hospitalini unakuja kuambiwa kwamba mtu amezinduka. Sijui unaichukuliaje hali kama hii, kidogo changamoto inakuwa kubwa. Na kitu nilichokipenda zaidi ni mamlaka ya uwajibikaji ya nchi husika huko nchini Kenya kwamba wanafanya uchunguzi, kama uzembe utakuwa kwa hospitali basi iwajibike kutokana na tukio hilo. Hii ikiwa na maana kwamba fidia italipwa kwa wanafamilia kwa sababu huyo mtu baadaye pia tena alifariki. Lakini hili pia ni onyo na funzo kwa hospitali si za Kenya peke yake, lakini kwa watoa huduma wote duniani. Hili ni funzo kwa sababu linatupa kuweza kutambua kwamba tunatakiwa kuwa makini katika utekelezaji wa majukumu yetu, hususan tuwapo kazini. Hii ni kwa sababu unaweza ukahisi mtu amefariki, kumbe bado yu hai. Kuhakikisha na kufanya uchunguzi yakinifu, kwa sababu wao tayari ni wataalamu wa afya, walikuwa na jambo ama walikuwa na lengo ama walikuwa na jukumu la kuhakikisha zaidi juu ya usalama na uhai wa mtu huyo. Lakini si hilo tu, kuna kipindi hata nchini kwetu ilijitokeza kwamba kulikuwa na wagonjwa tofauti wawili ambao ni story ilijitokeza hapa hapa jijini Dar es Salaam katika nchi ya Tanzania, kwamba kuna kipindi kulikuwa na mgonjwa ambaye alikuwa anasumbuliwa na kichwa na mwingine alikuwa anasumbuliwa na mguu, na wote walitakiwa kufanyiwa upasuaji. Matokeo yake wakawa interchange, watatakiwa kupasuliwa mguu, akaandikiwa upasuaji wa kichwa, na alitakiwa kufanyiwa upasuaji wa kichwa akaandikiwa upasuaji wa mguu. Hii inaonyesha ni namna gani ambavyo uzembe na umakini unakosekana katika maeneo ya kazi. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu pia mamlaka husika iliwachukulia sheria na za kinidhamu na kuwafanya ama kuwasisitiza wahudumu wengine wa huduma za afya kuwa makini zaidi. Ndugu mpenzi mtazamaji, nini maoni yako juu ya tukio hili kubwa na la kusisimua zaidi ambalo limejitokeza huku nchini Kenya? Acha maoni yako hapo, lakini jambo la msingi na la muhimu zaidi ni usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama bado hujawa mwanafamilia, maana unajua Hatua TV huwa tunakusogezea habari zote muhimu na updates ambazo zinajitokeza popote unapokuwa nchini Tanzania, lakini popote unapokuwa nje ya dunia, kwa sababu tunaamini taarifa unastahili kuzipata popote pale utakapokuwa. Lakini pia jambo la msingi, kushare na ndugu jamaa na marafiki pia ni jambo jema sana, kwa sababu tunasema jamii hupendeza pindi kunapokuwa na wanajamii, ndugu jamaa na marafiki. So usisahau kusubscribe, kushare, kucomment pamoja na kulike video zetu. Kumbuka Hatua TV with you everywhere.